Kama umewahi kufikiria kuanza kufanya live stream kwenye YouTube lakini haujui uanzie wapi, basi nikwambie tu video hii ni kwa ajili yako. Leo nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kwenda live kwa kutumia OBS Studio hata kama haujawahi kufanya live kabla. OBS Studio ni kitu gani? Ni software ambayo inafanya nini? Niliweza kufahamisha hapa katika channel yangu ya YouTube. Unaweza kwenda kutazama playlist ya OBS Studio ukaelewa zaidi kuhusu software hiyo. Sawa. Sasa kabla ya kuanza unahitaji kuwa na channel ya YouTube. Kama tayari upo nayo basi upo sawa kabisa kwa ajili ya kuendelea na video hii, lakini kama hauna, tengeneza kwanza channel ya YouTube, na ni rahisi sana. Nitakuwekea linki katika description ya jinsi ya kutengeneza channel ya YouTube. Nilifahamisha kwa kupitia simu yako, lakini vile vile kupitia kompyuta. So unaweza kutengeneza channel yako ya YouTube na kisha kuja kuendelea na video hii. Sasa baada ya kutengeneza channel ya YouTube, cha kufanya ni kuja katika hiyo channel yako ya YouTube. So utafungua kama hivi, mimi unaona nitatumia channel yangu hii kufahamishia. Baada ya hapo utakuja huku juu katika hii profile picture, utaclick, itafunguka menu options kama hizi mbalimbali. Kuna sehemu inasomeka YouTube Studio, ndipo ambapo tutakuja kubonyeza hapa. So tutachagua YouTube Studio na moja kwa moja itafungukia katika YouTube Studio ya channel yangu, na ya kwako itafungukia huko kwenye channel yako hiyo ambayo umeichagua kwa ajili ya kwenda live. So utakapokuwa katika YouTube Studio, angalia upande huu wa kulia juu huku kuna button tatu kubwa. Kuna hii ya ku create post, kuna hii ya ku go live, kuna hii ya upload videos. Chini tu ya profile yako hapa kuna hizi icon ama button. So sisi tutakliki hii ya kwenda live. Utakliki hapa go live na itafunguka, itakuletea interface kama hii, itakuletea window kama hii hapa ikisomeka welcome to YouTube Live Control. Sasa kama wewe ni mara yako ya kwanza, kuna kitu muhimu cha kuzingatia hapa. Unatakiwa uactivate live streaming yako. Mimi tayari nilishawahi fanya live stream kwenye channel hii na ndio maana imenileta hapa, lakini pengine wewe utapelekwa sehemu ambayo itakuhitaji uweze ku-enable live streaming. Kama ndio mara yako ya kwanza, utaona message inakwambia enable. So utabonyeza hapo ku activate. Kumbuka inaweza kuchukua hadi masaa 24 ku activate kwa mara ya kwanza kama ndio unaanza kutaka kwenda live stream. Kama tayari ulishawahi ku enable kama mimi, basi moja kwa moja utaona inaonekana kama hii ya kwangu. So hapa utaingia moja kwa moja katika dashboard ya live stream ambayo unaiona huku nyuma, lakini sasa hivi unaletewa hii box hapa ikikwambia karibu katika YouTube live stream control room. So hapa kuna vitu viwili, unaweza ku set up live stream sasa hivi na usijali kila kitu, utakuwa na chance ya kureview settings zako before kwenda live. Hii option ya kwanza ambao kama unataka kwenda live sasa hivi, lakini una uwezo wa kuschedule, wa kupanga, mimi bwana nataka kwenda live siku fulani, muda fulani, ama nataka kwenda live baada ya masaa 3. Unaweza kuschedule kwa kupitia hii option ya chini hapa. Kwa kuna hizo choice mbili. Wacha sisi twende na hii get set up to live stream now, twende to stream sasa hivi. Kwa mimi nita click hapa now, itafunguka tena, itanipatia option nyingine, use your existing webcam for a quick and easy way to go live. Tutumie kamera yetu hii ya kompyuta kwa urahisi wa kwenda live, ama tutumie an encoder. Encoder zinamaanisha hizo software za nje, mfano OBS, to add overlays, new graphic and more. Na mimi lengo la kutengeneza playlist hii ya kwenda live, nitakwenda kutumia OBS Studio na kukuonyesha jinsi ya kwenda live kwa kupitia software ya OBS Studio. Tayari video umeziandaa, unakwenda live kupitia huko, graphic mbalimbali, overlays inakuwa ni nzuri. So tuta streaming software, hatutochagua option ya kwanza, tuchague option ya pili, streaming software. Baada ya hapo, moja kwa moja itafunguka katika interface ambayo inaonekana kama hivi ya kwangu. Hapa kuna vitu kadhaa ambavyo sitoviongelea vyote, lakini vichache ambavyo ni muhimu utavifahamu katika interface hii. So ukisha create stream, sasa tumia option ya kawaida ya default stream. Unaona huku juu kuna hii stream key, hakikisha imekaa hii default stream. Hapa ndipo tutachukua sasa kitu muhimu sana kinachoitwa stream key. Unaona hii stream key. Hapa ndipo ambapo tutaichukua katika hii default stream, na hiyo stream key utaenda kuona wapi inatumika, lakini tutafanya jambo hilo kwenye video itakayofuata. Kwa sasa just tunajifunza tu flow ya kwenda live. Kuhusu hiyo stream key wapi inatumika, nitakuja kukuonyesha na ina umuhimu gani utaweza kufahamu. Sasa ili uende live kikamilifu, kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Unahitaji vitu vitatu. Kwanza YouTube, ambapo utaenda live, lakini vile vile OBS Studio ya kurekodi na kutuma video, lakini pia internet connection ambayo itakuwa nzuri. Hizi ndio vitu vitatu vya msingi kwa kila live stream: YouTube, OBS Studio, mfano software hiyo tumechagua kuitumia sisi, na internet connection nzuri. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitafungua OBS Studio hapa kwa lengo la kufahamisha pia kutumia OBS Studio kuunganisha na live stream yako na kushare basi kile ambacho umeandaa katika OBS Studio kwenda live na kuonekana na watu katika channel yako ya YouTube. So nita open OBS Studio. Tayari nimeelezea kuhusiana na software hii, nimefahamisha jinsi ya kutumia software hii. So nategemea umeshatazama playlist hii ya OBS Studio na unaielewa vizuri software hii. So inaonekana hivi kwa mara ya kwanza, remind me later. Okay, tayari kuna update imetoka. Baada ya kufungua OBS Studio, hapa ndipo utatengeneza muonekano wa live yako hiyo ambayo unaenda YouTube. Screen, camera, audio vyote unaseti hapa. Kama haujui setup ya OBS, tayari narudia tena, kaangalie playlist yetu ya OBS tuliotoka kufanya, utajifunza jinsi ya kutumia na utaelewa interface hii, kitu kimoja baada ya kingine kinamaanisha nini, na tayari sasa kwa ajili ya kupeleka live katika YouTube. Sasa ili uelewe vizuri process yote katika video hii, kikubwa ambacho nimejaribu kushare na wewe, OBS Studio inachukua video yako hii OBS Studio yetu tuliofungua hapa, kisha inaituma YouTube, halafu YouTube inaionyesha live kwa watu ambao wapo kule katika platform ya YouTube ambao watatazama live yako. Ukishaelewa tu hiyo flow, OBS Studio itachukua video yako itatuma YouTube, halafu YouTube itaonyesha live kwa watu. Basi tayari msingi wote umeshapata wa kwenda live kama utaelewa hiyo flow, simple tu. So kwenye video hii just tumeelekezana tu ile misingi na sehemu ya kuanzia, lakini hatua muhimu itafuata katika video ambayo itafuata, jinsi ya kuunganisha OBS sasa na YouTube kwa kutumia Stream Key, na hapa ndipo watu wengi huwa wanakwama. So hakikisha unatazama video hiyo ambayo itafuata, nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuconnect OBS Studio yako na YouTube ili uweze kuanza live moja kwa moja. Kama unataka kujifunza live streaming mpaka level ambayo itakuwa ni ya juu kabisa, hakikisha unafuatilia na kutazama playlist hii yote. Like, subscribe na tukutane kwenye video inayofuata.